Bwana Nzoi, leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mtu mwenye roho mbaya pamoja na majungu. Hawa ni watu ambao tunaishi nao kwenye maisha yetu kila siku, wametuzunguka makazini, wametuzunguka nyumbani, wametuzunguka sehemu zote. Huenda tukawa tunawajua au hatuwajui. Lakini kwako wewe, bora yupi, mtu mwenye roho mbaya au majungu, na ni kwa nini?
Kwa upande wangu mimi ni bora niishi na mtu mwenye majungu kuliko mwenye roho mbaya.
Kwa nini mwenye majungu?
Mwenye majungu ni hana madhara makubwa sana kama mtu mwenye roho mbaya, kwa sababu mwenye majungu ni mtu mchonganishi, si umenielewa? Kwa hiyo kama ni huyu mtu mchonganishi, yule anaopelekewa maneno akiyafanyia kazi, anaweza yeye akaumbuka yule mwenye majungu. Lakini kiukweli huyu mwenye roho mbaya mzee anaweza hata akakutoa uhai.
Kwa hali ya kawaida huyu mwenye majungu au mwenye roho mbaya, yupi unaweza ukamjua kwamba huyu ndo ananifanyia majungu au huyu ndo mwenye roho mbaya na mimi? Kwa sababu kuna kimoja kina vitendo, kuna kingine ni maneno. Majungu ni maneno, lakini mtu mwenye roho mbaya maneno hayawi mengi, ni vitendo.
Mm, ndio.
Ushanifahamu? Majungu ataongea kuhusu mambo yako, sehemu nyingine atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, ataishia kwenye maneno, hakuna vitendo atakavyovifanya.
Mm,
Kama ulivyosema, mtu mwenye roho mbaya anaweza hata akakuua.
mm.
Yeye ni mtu wa vitendo, na pia roho mbaya haidhihiriki nje, yani ni kitu ambacho kiko ndani.
Yeye ni mtu wa vitendo. Mm, mm.
Ushanifahamu? Lakini kwenye majungu, kwa namna moja au nyingine, unaweza kumjua, kwa sababu si mtu wa kuongea ongea, na unaweza kukutana na mtu wako karibu akakubana fulani anakusema sana moja mbili tatu, akakufikishia taarifa ili wewe unajua.
Mtu wa kuongea.
Ila mwenye roho mbaya ni kitu kiko ndani, huwezi kujua. Unaweza ukapambana nao vipi
Ah, huyo mtu wa hivyo, si ndio maana nakwambia sio mtu wa kuishi naye kwa sababu humjui. Ndio maana sasa mimi bwana niishi na huyu mwenye majungu kwa sababu muda wote anaweza akabainika.
mwenye majungu?
Kwa sababu mtu mwenye majungu hataki kukuzuru labda kukutoa uhai. Yeye anapenda akuone ila akuone na maisha yako yale yale. Si umeelewa? Akitaka ukiona unataka kupiga hatua anakuletea umbea umbea urudi pale ulipo pale pale ulipokuwa.
Pale pale
Lakini sasa huyu mwenye roho mbaya unaweza wewe ukawa ulingi, si umenielewa?
ndio
Lakini wewe anaweza akakuonea ule wivu wa kukutoa uhai kupitia watu wengine, kwa sababu wewe unaweza ukawa umepata vihela vyako, ndugu zako pale nyumbani wanajidai kupitia wewe.
watu wengine
Aha, hii familia, huyu mama analinga au madogo analinga kwa sababu ya Rashidi. Ngoja kwa hiyo anakukomesha wewe Rashidi ili hao wengine wafanyaje, ionekane watafanya nini, si umenielewa?
waumie.
Kwa hiyo kiukweli kabisa mtu mwenye roho mbaya ni mtu hatari sana
Manake mwenye majungu sasa hapo ataishia tu kuongea, bwana kina fulani wanalinga sana, usione vile wale ni kaka yao, wale hamna kitu pale, yule hata akianguka leo kesho wale watapata tabu, ataishia hapo.
kuongea ehe, ehe, ehe. Huyo hana madhara sana.
Mwenye roho mbaya hatosema hayo mambo, atafanya namna ili aangalie wewe anakutoa vipi kwenye reli, ili wale wapate shida ya moja kwa moja.
Mm, mm, mm. Ila huyu mwenye majungu ubaya wake, kama hamtotumia akili, kama mkiendelea kumsikiliza bila kufuatilia,
Anaweza akawachonganisha.
akachonga sio kawachonganisha ile roho mbaya ikawa mnayo nyie sasa kati yangu mimi na wewe na utuchonganisha, kwa sababu huyu mwenye majungu anaweza kuletea bwana Rashidi Abduli kakwendea kwa mganga, si umenielewa?
Na wewe
Kakwendea kwa mganga anataka akuloge. Kwa hiyo huyu mwenye majungu hataenda kwa mganga, wewe ndio utafanyaje na wewe? Utataka mimi unilipizie. Kwa hiyo huyu anawagonganisha na watu hao wenye majungu mara nyingi sana waga vinawaponza vitu vidogo vidogo.
sawa sawa.
Aletelete umbea, ukamnunulie soda nini vibia.
Kuna story moja alinisimulia abiria wangu kwenye ile kazi yetu nyingine.
Mm, mm,
Anasema kuna familia moja walikuwa ni ndugu, kama sio ndugu ni marafiki, wawili au watatu, sikumbuki vizuri, nakumbuka tu kiini cha story.
mm. Sawa sawa.
Anaambia wale wenzike wote walikuwa wamefanikiwa kwenye maisha, akawa amebaki ye huyo mmoja.
Sawa sawa. Mm,
Yaani kama wako watatu, basi wale wawili wameshasogea, aidha ndugu au marafiki, lakini kimaisha wamesogea, yeye kabaki pale pale.
mm, mm. Ndio.
Akitokea mtu mwenye majungu, kuna maneno atampitishia kama ulivyosema, yule aliambiwa wenzake wanatumia nyota yake kufanikiwa, ushanifahamu?
Mm. Sawa.
Kwa wale wanafanikiwa kutokana wanatumia nyota ya jamaa, ushaniona?
Mm, mm,
Kwa huyu kama naye ana akili ndogo, akiyabeba yale maneno akayafanyia kazi, anaingia kuwa mtu mwenye roho mbaya na wale kwa majungu yaliyotengenezwa na watu.
mm, mm, mhm, mhm, mhm,
Kwa hiyo unavyosema ni sahihi.
mm.
Majungu yanaweza kukufikia ukiyafanyia kazi, wewe ndio utakuwa na roho mbaya.
Mm. Mm.
Na ukisha kuwa na roho mbaya, roho mbaya ni mtu wa vitendo.
Mm.
Kwa na yeye akiona hao wamechukua nyota yangu, sasa na mimi naenda.
Mm. Mm.
Kwa edha awaharibie na nyie muwe kama yeye, ambapo tena sasa unaingia kwenye tatizo lingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri tuachie pia na wanaotusikiliza na kutizama kupitia akaunti zetu mbalimbali waseme na wao, kati ya mtu mwenye roho mbaya na mwenye majungu, yupi ni bora uishi naye?
Mm.
Na pia kwa tafsiri zao wao wanafahamu nini kuhusu roho mbaya pamoja na majungu.
Sawa sawa.
Watuandikie kupitia comment box hapa kwenye TikTok ama kwenye Instagram kupitia Sikiliza Online.
Sawa sawa.
Alafu siku nyingine tukija tutakuja na kitu kingine na pia tutapitia na jumbe ambazo wametuandikia.